Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ikiwa ni alama ya nne ya unyenyekevu. Injalasa ila alfuqarai walmasakini walmarda wa ashabi alahati wa ajaba da'awatahum wa akala ma'ahum wa mashahum fi tariqihim fahuwa mutawadhi. Pindipo atakapoketi, atakapokaa na mafakiri na masikini na wagonjwa na wale watu wenye ulema, ashabi alahati, wenye ulema kama viwete, vipofu, viziwi. Lakini isitoshe wa ajaba da'awatahum, akaitika wito wao, iwapo hawa wamemuhitajia huyu mtu, akawaitika na akala pamoja nao na akatembea katika njia yao, basi huyu anaitwa katika Uislamu mutawadhi, mnyenyekevu. Kwa hiyo alama ya kuwa wewe mnyenyekevu iangalie katika haya majambo ambayo Uislamu umeelekeza. Ukijiona wewe kwamba haufiti, unawanyanyapaa wagonjwa, masikini, mafakiri, wenye ulema wote, hushughuliki nao, basi wewe ni mutakabir, ni mwenye kibri. Na hili ndiyo tatizo kubwa, na halianzii kwa maamuma, kuanzia kwa mashekhe, maimamu na viongozi mbalimbali, hata katika levo au ngazi za kisiasa, watu huchagua msiba wa nani waende, kaitwa na nani, nani ahudhurie. Inafika mahala mpaka mtu anaona msiba anapita na gari lake kwa sababu tu aliyekufa pale ni mtu dhalili. Lakini misiba ya watu wenye jaha, watu wanashindana, na kuna watu utaona kabisa wanauliza, na mtu anafanya gharama kwenda, lengo ni kuweka haiba yake au kuweka muonekano wake, ile riaa, kujionyesha kwamba yeye kafika katika msiba wa mtu mkubwa. Lakini Uislamu umewaangalia wanadamu kwamba wote ni sawasawa, kila mmoja apewe haki yake. Huyo mwenye nacho ana nafasi yake ya kuheshimiwa, huyo mheshimiwa labda mbunge au raisi au diwani au nani, wana nafasi zao za kuheshimiwa na tumeelekezwa hivyo tuwatii. Lakini na mashekhe wana nafasi zao. Lakini katika jambo la kijamii la kawaida, maharusi yetu, wito zetu tunazoitana, hakuna kubaguana, sisi wote ni kitu kimoja. Annasu sawasi, watu wote wako sawa. Ka asnani lmushti, kama zile njiti zile za kitana, zote ziko sawa sawa, basi na watu wote wako sawa sawa. La fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bitaqwallah, hakuna ubora kwa mtu mweupe dhidi ya mweusi ila kwa kumcha Allah pekee. Aliyetuzidia kwenye uchamungu huyo ndiye mbora wetu. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.